Ndugu zangu Waislamu, bado hutuba zinaendelea kuchambua kundi hili ovu la Shia Arrafidha. Arrafidha wanafanana na Mayahudi katika maneno yao, lakini pia katika vitendo vyao. Na hii sababu, wallahu a'lam, ni kwa sababu mwanzilishi wa kundi hili ni Myahudi Abdullah ibn Saba ibn Sauda, ndiye mwanzilishi wa kundi hili aliyedai kuingia katika Uislamu kwa ajili ya kuuchafua na kuuharibu Uislamu. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi ametunga kitabu akakiita Risalatun fi Raddi ala Rafidha, akaelezea maovu yao mengi. Katika maovu ya hawa Rafidha Shia ni kwamba wamefanana na Mayahudi. Akaeleza njia nyingi za Rafidha hawa kufanana na Mayahudi katika risala yake hii mufida adhima. Kwanza ameelezea Sheikh rahimahullah kwamba Rafidha wao wanadai kwamba au Rafidha ni maadui wa Waislamu, ni maadui wa Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini ni maadui wakubwa wa Waislamu wote hawa Mashia Rafidha. Na wanafanya uadui huo mpaka wanaitakidi kwamba Waislamu ni najisi. Mashia itikadi zao ni kwamba Waislamu ni najisi, wanakaa mbali nao. Na hivi ndivyo walivyo Mayahudi. Mayahudi ni maadui wakubwa wa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Utawapata watu ambao ni maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha uadui wa Mayahudi kwa Waislamu. Jambo jingine anaelezea Sheikhul Islam rahimahullah kwamba Rafidha jinsi walivyo dhidi ya Uislamu, wanakusanya wakioa baina ya mwanamke na amati yake na mwanamke na khalati yake, jambo ambalo limekatazwa na Uislamu. Kumkataza mwanamke, yani kukataa kukusanywa kuwaoa mwanamke na shangazi yake na mwanamke na khalati yake ni jambo limekatazwa katika Uislamu. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha. Haikusanywi baina ya mwanamke na amati yake na shangazi yake, wala haikusanywi baina ya mwanamke na khalati yake. Huwezi ukawaoa kwa pamoja. Marafidha, Mashia wanafanya hivyo. Mayahudi nao wanakusanya baina ya mwanamke na dada yake, wanamuoa mwanamke na dada yake, jambo ambalo limekatazwa na Uislamu. Wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Kwa hiyo marafidha, Mashia wanafanana na Mayahudi katika jambo hilo. Lakini pia Sheikhul Islam akaelezea Mashia hawa Rafidha wanavyodai kwamba wao ni Sha'bullahi al-Mukhtar na wao ndio watakaoingia peponi peke yao, wengine wote wanakwenda motoni. Madai ya Rafidha hayo, wao wanajiita Sha'bullahi al-Mukhtar, taifa la Allah lililoteuliwa na Allah, wao wataingia peponi, wote hawataingia peponi bali wanakwenda motoni wote waliobakia. Na hivi ndivyo walivyodai Mayahudi na Manasara. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Walisema Mayahudi na Manasara kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa Myahudi na Mnasara. Waambie, leteni dalili yenu, leteni hoja yenu kwa hilo mkiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa Rafidha wanafanana na Mayahudi na Manasara katika jambo hilo na itikadi yao hiyo kwamba eti wao wataingia peponi, watu wote wataingia motoni. Vipi wataingia peponi hawa Rafidha? Vipi wataingia peponi Mayahudi na Manasara? Katu hawawezi wakaingia peponi kwa sababu wamemuasi na kumkana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine alilolitaja Sheikhul Islam ni kwamba Rafidha wameandika maneno wakadai kwamba ni maneno ya Allah. Wameandika maneno, wameandika wakidai ni aya, wakidai ni sura za Qur'an, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratul Inshirah, waja'alna aliyan sihrak, wanasema haya ni maneno ya Allah, tumemfanya Ali ni mkwe wako. Ni urongo. Shekhe wao Hussein An-Nur At-Tabarsi katika kitabu chake Faslul Khitab fi Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab ametaja suratul Wilaya. Katika kitabu hicho ametaja sura ya Mashia wanaodai kwamba Uthman ibn Affan aliondoa katika msahafu huo. Wanasema kuna sura nzima wanaita suratul Wilaya. Mwanzo wake unasema ya ayyuhalladhina amanu bin-nurayn anzalnahuma yatluwani alaykum ayati wa yuharrifanikum adhaba yawmin adhim wa yuhadhiranikum adhaba yawmin adhim. Wanasema hiyo ni aya ya sura hiyo, ya ayyuhalladhina amanu bin-nurayn anzalnahuma yatluwani alaykum ayati wa yuhadhiranikum adhaba yawmin adhim nurani ba'dhuhuma min ba'dhin wa ana as-sami'ul alim. Kadhib, urongo. Hakuna maneno ya Allah anayosema hivyo. Kadhib. Haya ni sawa na maneno ya Musailimatul Kadhab, yule aliyedai utume akasema alfil wama adraka malfil lahu dhanabun wabil wa khurtumun tawil. Kadhib, Musailimatul Kadhab. Mayahudi nao hivyo hivyo wameandika maneno wakadai kwamba ni maneno ya Allah katika Taurati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Allah anasema adhabu kali ni ya wale walioandika maneno wakadai kwamba haya yanatoka kwa Allah kwa ajili wanunue thamani chache ya dunia. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ni ya yale ambayo imeandika mikono yao. Wa wailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali kwa hayo wanaoyapata ya kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala akitahadharisha hivyo kwamba mtu asidai neno ambalo si la Allah akadai kwamba ni la Allah. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri ya aya hii yaqul kullu man baddala wa ghayyara au ibtada'a fi dini Allahi ma laysa minhu fahuwa dakhilun tahta hadha al-wa'id ash-shadid wal 'adhab al-alim. Fakullu man baddala wa ghayyara au ibtada, kila aliyebadilisha au akazusha katika kitabu cha Allah ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa dakhilun tahta hadha alwa'id ash-shadid, huyo anaingia chini ya makamio haya makubwa, wal adhabi alalim, na adhabu ngumu, adhabu inayohimiza aliyoihadi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Nani anayeweza kuleta Qur'ani?
Nani anayeweza kuleta maneno kama Qur'an? Nani? Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau wangekusanyika watu wote na majini wote kwamba walete kama hii Qur'an, wasingeweza kuleta. La ya'tuna bimithli walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao ni wasaidizi wa baadhi nyingine wasingeweza. Kwa hiyo Rafidha wanafanana na Mayahudi katika jambo hili la kusema maneno wakadai kwamba haya ni maneno ya Allah, kama hiyo Suratul Wilaya na aya hiyo wanaosema waja'alna waliyan sihrak. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika mambo ambayo Rafidha wanafanana na Mayahudi, wanasema hawa Rafidha Mashia kwamba hakuna jihadi katika Uislamu mpaka atapokuja Al-Mahdi. Rafidha wanadai kwamba hakuna jihadi katika Uislamu mpaka atakapokuja Al-Mahdi Al-Muntadhar, na alingane malaika kutoka mbinguni kwamba sasa ni jihadi. Mashia Mayahudi wao wanadai kwamba hakuna jihadi duniani mpaka atakapokuja Al-Masihu Ad-Dajjal. Masiha wanadai hivyo kwamba hakuna jihadi mpaka atakapokuja Masihu Ad-Dajjal. Kwa hiyo Mashia wanafanana na Mayahudi katika jambo hili. Lakini pia Mashia hawakubali almashu ala al-khuffain, sheria ya kupaka maji juu ya khufu mbili au jaurabaini au soksi. Mashia wanapinga ibada hiyo, wakati Mtume sallam amesema na amefanya jambo hilo la kupaka maji katika khufu mbili au soksi mbili badala ya kuosha miguu. Sunna, kuna sunna hiyo ambayo imewekewa wakati kupaka maji miguu inakuwa ni baada ya kutawadha udhu kamili. Mtu anatawadha udhu kamili kuanzia mikono mpaka miguu anaiosha. Baadaye hapo anaanza kuvaa viatu vyake, hofu zake au soksi zake. Kwa mtu wa mjini ni masaa 24, siku moja mchana na usiku. Kwa msafiri ni siku tatu, usiku na mchana. Muda huo wa kupaka maji juu ya hofu mbili. Mashia wanakataa. Kadhalik Mayahudi wanakataa jambo hilo. Mayahudi pia wanakataa jambo hilo la almashu ala alkhuffain au aljawrabain. Katika mambo ambayo Arrafidha wanafanana na Mayahudi, Arrafidha wanamchukia Jibril, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtukufu wa malaika wote Jibril. Rafidha hawa mashia wanasema Jibrili amefanya khiana, badala ya kumpa wahi Ali ibn Abi Talib amempa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kumpa utume Ali ibn Abi Talib amempa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Jibril ni khain, wanasema ni adui wao. Wakadhalika alyahud, vile vile Mayahudi wanadai kwamba Jibril ni adui kwao kuliko malaika wote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, kuonesha kwamba anayemchukia yoyote katika malaika wa Allah ni kafiri.
Rafidha mashia wanamchukia Jibril, kwa hiyo wao ni makafiri moja kwa moja kwa aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, hawa Rafidha mashia pia wanafanana na Nasara. Manasara wa Kristo wanafanana na hawa. Kwa sababu gani? Mashia wanamwabudu Ali na kumuomba Ali, bali wanamwabudu Hussein na kumuomba Hussein na kumuita Hussein, ya Hussein, ya Hussein, labbaika ya Hussein. Mashia hao badala ya kusema labbaika Allahumma labbaik, wanasema labbaika ya Hussein, wanamwabudu Hussein. Wa hakadha an-nasara wanamwabudu Isa al-Masih, Isa ibn Maryam, sawa kwa sawa kama hao mashia wanavyomwabudu Hussein, na nasara nao wanamwabudu al-Masih Isa ibn Maryam. Wako wapi wale Waislamu wanaodai kwamba mashia ni Waislamu? Nani huyo? Muislamu gani huyo? Muislamu gani anayesema Shia mashia ni Waislamu? Yeye ajue ni katika wao. Ni hatari Muislamu, ni hatari Muislamu kutamka neno hilo wakati wewe huna elimu yoyote, huna hoja yoyote. Una hoja gani ya kuwatetea mashia hawa Rafidha, sababatu sahaba, wanaowatukana masahaba na kuwalani masahaba na kwenda kinyume cha Uislamu moja kwa moja? Vipi Muislamu wewe utawatetea hawa? La shaka kwamba anta minhum, anta minhum. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wewe unawatetea kwa ajili, kwa sababu gani? Una hoja gani? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aulinde Uislamu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde, alizilinde ndimi zetu, avilinde viungo vyetu na ukafiri na ridda. Wallahu a'lam.